Opposition leader, one term. Mr. Speaker, mimi nataka niongeleshe huyu mama wa Tanzania. Huyu mama inaonekana ako na kutu, itabidi nimtembelee. Nikishamtoa kutu ndiye atakuwa na akili ya kufikiria. Kwa sababu sisi hapa Kenya tumewe Mama Suluhu Hassan ako na kutu mingi ya miaka 4.
Utoe nani? Utawezana?
Mr. Speaker, hapa Kenya kuna Watanzania wengi sana wanafanya biashara hapa Kenya. Wengi sana. Hapa Kenya Watanzania ni kama wako Europe. Wamasai wanatuuzia hapa mishipi wanatoka Tanzania. Hizi vitu ambaye nimevaa kwa mkono nimeuziwa na Masai kutoka Tanzania. Mr. Speaker, sisi kama nchi yetu ya Kenya, huyu mama akianza kusema ati anawekea roadblock wa Kenya kule wasifanye biashara kule, nayo pia kuja zoe wale Matanzania viwete wote arudishe kule. Kenya sisi hatuna kiwete. Kenya hatuna kiwete. Ukienda hapa town OTC, viwete wengi ni Watanzania wamejaa huko. Alafu anasema ati Wakenya wale wako huko Tanzania warudishwe. Ukirudisha pap, pia sisi tunasanya viwete pap, tunakurudishia. Kila mtu akae kwa nyumba ya mama yake. Sisi afadhali tunatembea tukikuja huko. Wewe unaweka kwa lori, unachukua lori ambayo imebeba mahindi na maharagwe, unapanga juu viwete unatuletea hapa Tanzania. Ukirudisha Wakenya venye umesema, pia sisi tunabeba viwete wako na mimi ndo nitakuja. Nikishaleta wewe viwete na kutoa kutu narudi hapa Kenya. Hapana cheza na Wakenya wewe. Hapana cheza na Wakenya. Wakenya wamesoma na nisipo kukutoa kutu one on one, nitakutoa kutu online. Wakenya wamesoma sana. Heshimu Wakenya. Mr. Speaker, kunyongwa na nani? Mr. Speaker, kuna mtu hapa amecomplain about Wakikuyu kuandikwa ajira. Ati ukienda kwa kampuni ya Raila Odinga utakuta Wakikuyu. Mkikuyu akipata 100 anakula maragwe ya 10, anasave. Mluya na Mjaluo akipata 100 anaenda kukopa kwa hoteli akule chakula ya 400, atapeleka 300 kesho. Utaandika mtu anaangusha kampuni ama kuinua kampuni?
Wainua.
Ushaenda kwa kampuni ukakuta sio Mluya ama Mjaluo, wote ni Wakikuyu. Kwa sababu gani? Wanajua investment, wanajua kujinyima. Sisi Waluya na Wajaluo, baadhi yetu tuko na tabia mbaya. Tukipata pesa imejaa kwa mfuko, unataka kuonyesha watu wenye unajua kung'ara, wenye unavaa kiatu mzuri, masuti ubadilishe, koti inalala kwa koti ingine. Mkikuyu anatembea na magwanda, lakini ukienda kwao nyumbani amejenga. Alafu nakuja hapa kupiga kelele ati ni wa kabila. My friend, hawa watu wa Mount Kenya, mimi narudia kusema, nimekaa hapa Nairobi miaka karibu, hii ni mwaka yangu ya 22 nikiwa hapa. Zile manyumba nimefanya kazi mingi ni za Wakikuyu. Sisi Waluya na Wajaluo tukuwa na site. Kama hujui Orie haupewi kazi, kama hujui Omera Nango haupewi kazi. So hao watu wa Mount Kenya licha ya kukaa kwa pao kwa muda mrefu, bwana, huwezi bishana na ndovu kunyamba. Matako itapasuka. Sisi jamii zingine watu wa mlima wamesha tunyorosha. Hata tulie, hakuna mtu alikuandikia barua ukuje Nairobi ukae kwa nyumba yake. Wewe ukiona ni ngumu nalipa Mkikuyu pesa, angalia ID yako. Kama inasoma Siaya, Siaya. Migori, enda Migori. Kakamega, Kakamega.
Na kama una ID?
Busia, na kama una ID, enda ulize mama yako ulizaliwa wapi, atakwambia.
Kama una ID kaja kaja.
So Mr. Speaker, tusiongee mambo mingi. Hao watu wa Mount Kenya tuwaheshimu na tuache mambo ya ukabila. Mwisho nikimalizia Speaker, ninaomba watu majenzi tufocus na kushika kura. Watu wale wanasupport serikali ati tuta ama hawana kura. Kwa hivyo hawatatushinda. Tuende tushike kura, tushike ID na 2027. 2027 hii mkono ndio inatumika. One term. Upende usipende, ulie usilie, ni one term. Utaenda. And I rest my chest. Thank you, Mr. Speaker.